Mtoto mwenye ulemavu aitwaye Jenifa Evaristi mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa mtaa wa Mwatulole, kata ya Buhalahala, manispaa ya Geita, ametelekezwa na wazazi wake na kuachwa katika malezi ya babu na bibi yake. Kutokana na hali yake ya ulemavu, walezi wake wamekuwa wakipitia changamoto kubwa za kumudu mahitaji yake ya msingi. Bibi wa mtoto huyo Elizabeth James Ngeleja ameeleza kuwa Jenifa alitelekezwa na mama yake baada ya kukutana naye kwenye msiba jijini Mwanza. Mbali na ulemavu wake, Jenifa pia anasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa, hali inayowapa wasiwasi walezi wake kutokana na ugumu wa maisha unaowakumba, hali inayowafanya washindwe kupata kipato cha kumhudumia ipasavyo, ikiwemo kumpeleka hospitalini kwa matibabu. Aidha, Elizabeth amesema kuwa licha ya kuendelea kuwasiliana na wazazi wake Jenifa, wamekuwa wakisema kuwa hawana uwezo wa kumsaidia, hivyo kumwachia jukumu hilo babu na bibi yake wenye maisha duni. Kutokana na hali hiyo, shirika lisilo la kiserikali la NELCO kupitia mkurugenzi wake Paulina Alex Majogoro limeguswa na changamoto zinazomkabili Jenifa na kufika kumuona. Shirika hilo limetoa msaada wa godoro, mto na mashuka, huku likiahidi kuendelea kumpatia msaada zaidi. Pia Paulina ametoa wito kwa jamii kuguswa na hali za watoto wenye uhitaji na kujitokeza kuwasaidia.
Kwa jina naitwa Elizabeth James, nakaa hapa Mwatulole Nguzo Mbili. Changamoto ya hapa mimi, mtoto huyu mtoto Jenifa nilitelekezwa na mzazi wake nikiwa hapa Mwanza msibani. Nikabidi kwamba huyu mtoto nije naye hapa nikae naye. Nikaa hivyo hivyo hivyo, baadaye akaugua akawa anaangua kifafa. Nafanya kazi Shilabela hapo mashineni, naenda kutafuta riziki la hapo la kutafuta chakula cha kuhifadhi hapa nyumbani. Akianza kuugua huyu mtoto ananipa shida sana yani. Kwanza pakula hapa penyewe shida, godoro hana na la chini, kutandika tu mifuko tu. Nahangaika kutafuta chakula. Labda ukianza kuenda mashineni hapa Shilabela kuangalia hali ya hewa ya huko kusudi nipate kalisi ka hela. Lakini moyo huko huko tu nyumbani hapa. Mtoto wangu anakaaje? Ukipigwa simu moyo unalipuka kabisa kwamba mtoto huyu amefanyaje tena huko. Nabidi tu najikaza kaza tu na unamuosha asubuhi au anajienyea hivi unamuosha, unamtelekeza huyu tena mtoto hapa nyumbani, unamwambia kwamba kaa vizuri na mtoto utakuwa unamlisha. Yaani hapa kwa kweli ananipa changamoto sana huyu mtoto. Shida ni kubwa mno. Tatizo lake anaangua kifafa, kutembea atembei, mlemavu. Nia ya kumpeleka shuleni nayo, lakini sina muda wa kuenda shuleni kumpeleka mtoto shuleni, sababu natafuta kazi kusudi nipate kahela ka kumlisha huyu mtoto. Kwa kweli hapo baba, yani baba yake yuko Mwanza, wameshatengana. Mama yake yuko huko nani sehemu za kama huko, naye ameolewa Masumbwe, naye ameolewa. Ina maana kusema kabisa kwamba eti mtoto mamake anamjali, hamjali. Alikuja kumwangalia wakati anaumwa, alikaa wiki nzima hapa. Na leo asubuhi nimeongea naye akasema, yani mama, mimi nifanyeje sasa? Kwa kweli baba, mimi nguvu za kumpe.
Paulina Alex Majogoro ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la NELICO. Tunashughulika na watoto wenye ulemavu wote, watoto wenye ualbino, watoto wenye utindio wa ubongo, watoto waliozaliwa kwa bahati mbaya na vichwa vyenye maji, na watoto wa kila aina wanaohitaji msaada wa ziada tofauti na watoto wa kawaida. Kwa hiyo nilipopewa taarifa na ndugu yetu hapa kama moja ya maeneo yangu ninayofanyia kazi, nikaona na mimi nije nimguse Jenifa kwa kitu kidogo ambacho Mungu amenibariki kukipata kwa haraka haraka, lakini nitaendelea kuangalia namna gani nitakayokuwa naweza kuendelea kumsaidia kidogo kidogo. Kwa hiyo leo nimemletea Jenifa godoro, naamini kama nilisikia alikuwa leo tutakabidhi hili godoro jipya, naamini litamsaidia mama ulipokee. Yani atapata nini? Atapata mto. Huwezi tu ukalala kwenye godoro ukalala hivyo hivyo, si ndio mama? Kwa hiyo na yeye tumemletea mashuka. Ngoja tufungue na briti hapa pia, kuna briti shika hapa, kuna pia shuka la pili hapa, atajifunika, si ndio mpendwa wangu eh?
Kwa hiyo mashuka haya ni mazuri kwa ajili ya mtoto, tukija tunakuta amejifunika vizuri. Lakini pia kwenye huu mto si lazima uweke vitambaa. Kwa hiyo tuna nani mbili hapa, ikichafuka moja unafua nyingine, si ndio? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo kwa leo tumeona tumletee na tunaamini vitamsaidia. Lakini niwaombe Wanageita, niwaombe Watanzania waweza kuguswa na mtoto Jenifa. Kwa hakika anaishi kwenye mazingira ambayo yanahitaji msaada. Msaada unaohitajika mmojawapo ni msaada wa matibabu, kwa sababu ni muda mrefu hajapelekwa hospitali. Lakini pia msaada wa chakula, ili aweze kuwa na afya njema ni lazima mtoto huyu apate chakula bora, si ndio? Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshaguswa, lakini na mimi niwaombe tena Wanageita, niwaombe akina mama, niwaombe vijana, kati ya yote tunayofanya tumkumbuke pia mtoto wetu Jenifa, ili na yeye afurahie maisha kama walivyo watoto wengine wa kawaida. Asanteni sana na ninaamini mtaitikia wito huu.
Mimi naitwa Musa Jumanne Maregeri. Kwa niaba ya familia ya Bwana Filipo napenda kutoa shukurani zangu nyingi sana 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 kwa shirika la NELICO likiongozwa na mkurugenzi wake Mama Paulina Majogoro kwa kufika leo na kumletea mtoto huyu msaada. Ninaomba wasiishie hapo, waendelee kumsaidia kwa sababu haya ni mahitaji ya kila siku. Pia naomba na wengine, mashirika mengine yapo, kuna Plan International, kuna viongozi wetu wa serikali, viongozi wa chama waje pia waweze kumhudumia na kumpa msaada mtoto huyu. Mimi natoa shukrani zangu, asante.
Kwa yeyote anayeguswa na hali ya mtoto huyo na anayetaka kutoa msaada, anaweza kuwasiliana kwa nambari ya simu 0744 029 055. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako, ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.